Mwaka wa 1984, Francis Omondi Ogolla alijiunga rasmi na jeshi la wanahewa kisha kupanda hadi ngazi ya lieutenant mwaka wa 1985. Ogolla aliwahi kufanya mazoezi ya kivita kwenye anga akiwa na wanajeshi wa wanahewa wa ughaibuni. Marehemu Ogolla alikuwa msomi katika Chuo cha Taifa ya Wanajeshi huku akihitimu na astashahada ya jeshi na uhusiano wa kimataifa kutoka Chuo Kikuu cha Egerton. Vilevile, Francis Ogolla na shahada ya masomo ya sayansi ya siasa, amani na mgogoro katika ngazi ya kwanza chuo kikuu, kisha kuongezea shahada ya uamilifu wa uhusiano wa kimataifa katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Kutokana na usomi huo wake kwenye taaluma ya kijeshi, Ogolla alipandishwa cheo hadi jenerali mkuu wakati wa utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mwaka wa 2023, Rais William Ruto alimtawaza Ogolla kuwa kamanda mkuu wa jeshi la wanahewa baada ya Brigedia Kibochi kumaliza hatamu yake.
Will be faithful. I, Lieutenant General Francis Ogolla, Vice Chief of the Kenya Defence Forces.
Marehemu Francis Ogolla atakuwa ni mwanajeshi mkuu wa kwanza kuhudumu kwa mwaka mmoja huku akifa angali kwenye cheo. Mwaka jana kwenye siku ya upandaji miche, Ogolla aliongoza jeshi lake kupanda miche katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya. Hapo jana, Rais William Ruto aliongoza taifa kutangaza kufa kwa Ogolla pamoja na wakuu wengine 9 wa kijeshi baada ya ndege walioabiri ya kijeshi kuweza kuanguka eneo la Pokot Magharibi.
In honor of the life and the distinguished military career of the fallen general who lost his life not just while in office, but in active military duty, the nation will observe a period of 3 days of mourning commencing tomorrow, the 19th of April, 2024.
Nikiripotia Mtoto News kutoka kaunti ya Mombasa, naitwa David Pastaward.